Yes, karibu sana kwenye habari za michezo, ni kujuze habari mbalimbali ambazo zimetokea kwenye anga la Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, hususan ni kwenye michezo. Niko tayari kukuletea stori zote, lakini stori kubwa ambayo tunayo siku hii ya leo inahusiana na stori ya klabu ya Yanga Africans ya Tanzania, ambapo mapema siku hii ya leo kuna taarifa ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni ikisema kuwa uongozi wa klabu ya Al Hilal Omdurman ya kutoka kule Sudani umezuia mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Yanga kuonyeshwa kwenye TV wala kutangazwa kwenye radio. Taarifa zinasema kuwa Azam Media wametoa dau la milioni 200 ili kupata haki ya kuonyesha matangazo hayo, lakini wamezuiliwa. Japo vyombo mbalimbali vya habari vimeendelea kupambana kuonyesha jitihada ya kuweka dau kubwa, lakini matajiri hao wa Sudani hawataki mchezo huo uonyeshwe wala kutangazwa kwenye radio na TV. Kama kutakuwa na mabadiliko, huenda tukasikia mambo mengine, lakini mpaka hivi sasa taarifa zinasema viongozi wa Al Hilal hautaki mechi hiyo ya Yanga uonyeshwe. Kumekuwa na maswali mengi kutoka kwa wadau, ni kwa nini Al Hilal hawataki mchezo huo wa marudiano, ambapo juzi walicheza hapa jijini Dar es Salaam na kutoka sare ya bao 1-1, na hivi sasa wanakwenda kurudiana kwenye uwanja wao pale Khartoum, Sudani, na hapo atakwenda kuamuliwa nani anakwenda group stage kati ya Yanga ama Al Hilal, lakini Al Hilal atakuwa nyumbani, Yanga alikuwa nyumbani amedraw. Watu wengi wameenda mbali na kusema hii ni vita, tangu lini vita ikawa live mtu wangu? Kwa hivyo kumekuwa na mawazo mseto, kila mtu amekuwa akizungumzia habari hii kitofauti kabisa kutokana na ambavyo ameipokea, na watu wanahoji ni kwa nini mechi hii haionyeshwi live, kwani kuna nini ambacho kinataka kufanyika? Tunafahamu mpira wetu wa Kiafrika namna ulivyo, una vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika ndani na hata nje ya uwanja. Kwa hivyo kunakuwa na vitu kibao sana ambavyo vinakuwa vinafanyika. Huenda watu wameingiwa na wasiwasi wakasema huenda kuna figisu ama njia ambazo sio sahihi Al Hilal wanataka kuzitumia ili kusudi kuweza kumzofisha na kumfunga Yanga ili wao waweze kwenda makundi. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update zote, na sisi tuko tayari kuhakikisha tunakuletea taarifa zote kuhusiana na mtanange huu ambao utachezwa siku ya Jumamosi huko Khartoum, Sudan, Yanga na Al Hilal, saa 24 siku 7 za wiki. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari yoyote ambayo inakuwa inatufikia juu ya meza yetu. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele, twende sawa mtu wangu.